Hii ni Knews Habari.
Baba yetu alikuwa mchapakazi. Baba yetu alipenda sana kufanya kazi. Baba yetu hakupenda uvivu. Alichukia sana mtu mvivu. Baba yetu kila siku kwenye maisha yake, pale tulipokuwa tukiongea naye, alikuwa anaongelea kazi. Kila unapoongea naye lazima aongelee swala la kazi. Hata kuna muda usiku unakaa unamuona ana mawazo, lakini mawazo yake yalikuwa katika kazi. Aliamini katika bidii. Baba yetu alikuwa mwadilifu. Wote mtakuwa mashuhuda ambao mmewahi kufanya kazi na baba yetu. Baba yetu alipenda uadilifu. Hata alipokuwa akikaa na sisi alikuwa anatusii tuwe waadilifu. Usipende kitu cha mtu, bora uwe na kitu chako mwenyewe binafsi chenye uhalali, lakini utumikie uadilifu. Baba yetu pia alikuwa ni mcheshi. Nakumbuka hata Jumapili nilipokuwa naye nyumbani, alikuwa anatuchekesha. Alikuwa anatutolea mfano, story mbalimbali. Sikujua kama ndio ilikuwa mara yake ya mwisho anatuaga, lakini alikuwa tu ananitania, bwana soma uangalie wadogo zako. Pia baba yetu ninaweza kumuongelea katika upendo. Baba yetu alikuwa na upendo sana. Upendo na watu, upendo kwa familia, upendo kwa majirani na upendo kwa kila mtu bila kujali dini, kabila, nafasi, rangi wala kitu chochote. Pia kitu ambacho sio sifa lakini sio kwa umuhimu, ningependa kutoa rai kwa serikali pamoja na vyombo vya habari, maana wakati baba yetu anafariki, hizi habari sisi tulizipata kupitia vyombo vya habari. Niliona picha mbaya, niliona ujumbe ambao mimi mwenyewe, kila mtu nyumbani alikuwa katika sehemu yake. Kwa sababu mimi ni mwanafunzi pia, nilikuwa law school na nilikuwa nimetoka kwenye mtihani. That was bad kwa sababu sikuwa nimepata taarifa kutoka kwa mwanafamilia, ila niliona picha na nilikuwa peke yangu. Pia mamangu na wadogo zangu pia walikuwa peke yao na wao walipata taarifa hivyo hivyo. Kakaangu pia alikuwa peke yake India. Kwa hiyo inamaanisha kwamba haikuwa rahisi kwetu sisi kuipokea kama familia, kwa sababu kila mtu alikuwa peke yake. Ilibidi alinyanyue peke yake na awe mjasiri ili kuweza kufika. Pia la mwisho, baba yetu alipenda katika kutoa, aliamini katika kutoa na ni mtoaji.
Wasifu ama sifa binafsi za baba yetu mpendwa. Baba yetu alikuwa ni mcha Mungu, alipenda kumtanguliza mbele Mungu siku zote za uhai wake. Alikuwa akituasa kila tunapoamka lazima kumjua Mungu na kusali. Kwa hiyo baba yetu hadi anakufa alituachia urithi na kutuambia msiache kumuomba Mama Bikira Maria, kwa maana yeye ndiyo tegemeo letu. Lakini licha ya kuwa ni mcha Mungu tu, lakini alijitoa kwa mengi katika kanisa. Alijitoa katika kutoa michango mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza kuinjilisha na kuendeleza dini yetu pamoja na kuhubirisha Injili ili kusudi iweze kwenda mbele. Licha ya hivyo pia baba yetu Aliipenda familia yake sana, haswa haswa mke wake mpenzi, ambapo alikuwa mara nyingi akimuita mama mpenzi na rafiki yake. Vile vile pia hata kwa sisi watoto wake, baba yetu hakuwa baba tu, na sisi pia hatukuwa watoto tu, bali alikuwa akipenda kutuita marafiki zake. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi ambayo alikuwa akituasa na kwa upendo wake wa kipekee. Vile vile baba yetu ni kiongozi katika familia pamoja na jamii kiujumla. Hakika alikuwa nguzo imara ambaye aliunganisha watu wengi na kujikuta kuwaweka watu pamoja. Baba yetu pia Tixon Nzunda alikuwa ni kiunganishi wa familia ya kina Nzunda na Wagoma. Licha kuwa tu kiunganishi katika koo hizi mbili, lakini aliunganisha jamii mbalimbali, marafiki na hata wale waliokuwa wamekosana kabisa aliweza kuwapatanisha. Hakika baba yetu alikuwa ni mtu mwenye upendo ambaye hakupenda chuki, hakupenda migogoro, lakini siku zote alikuwa akituasa katika kuishi na kuyatenda mema na kuondoa chuki, na alikuwa siku zote anakuasa usijenge chuki na watu, bali popote pale utakapokuwa mtu amekukosea basi jifunze kusamehe. Kwa baba yetu alikuwa ni mtu wa kusamehe na kutufundisha hilo. Kwa tutayaishi yale ambayo alikuwa ametufundisha na kuyatekeleza kama alivyo kipindi cha uhai wake.
Hii ni Knews habari.